Nikipenda, nisipopenda pia siendi. Naenda nikipenda, nisipopenda pia siendi. Dave, you are going to fall into this trap. Kwani vitu zingine zinafanyika kwa maajabu maajabu. When I listened for Tycoon's interview with Senior Dave, Senior Dave said that hawezi kukupea kazi, hawezi kuregeza wewe kazi, na hiyo tulisikia hivyo. Kusema kweli, you are a good editor. You are editing video vizuri, unaandika vitu zako poa kabisa. You know how to do this job. There I can congratulate you. Out of 100%, I give 75. You know how to do that job. And I also congratulate you for doing what? For defending Senior Dave. Walikuuliza Senior Dave anaishi wapi? Kwake ni wapi? Umesema kwake ni kwa nyumba, which is good. You defend him well. And you are someone ambaye haogopi. So my worry, when Senior Dave told you that hawezi kukupea kazi, kuliendaje hadi umeweza kuedit hizo video ukapost hadi ukalala hapo? That's my worry. Because kama Senior Dave ndiye alikwambia edit video alafu post alafu lale hapo, then he has already fall into this trap. He has fallen to DCI's, to CS and Kibet's trap. Kwa sababu saa hii au Dave hata sikia umeshikwa, maanake lazima upelekwe ndani. Hiyo ndani ni compulsory. Hiyo bangi unavuta omera, umevuta, umefosiwa uvute, manake heri ile ya DC, heri ile ya nani, ile ya Elvis ilikuwa inawezekana, lakini hii umevuta bro, hadi ukachukuliwa na picha. Hiyo hakuna kuepa, umevuta live on camera hadi ukapigwa picha, hiyo umevuta. So what the thing is here, kamera iko, kama wametoa kwa mfuko yako then utafungwa. Oh, na kama wamekupea alafu wamekuforce kunywa kuvuta, then uko nje. Juu what I know, hiyo kitu ikuwe hivi. I want to give you tactics, Senior Dave. Wacha wapeleke yeye ndani. Nyinyi mkutaneni court. And I think I've already sent you a message on WhatsApp. Wapeleke yeye ndani, najua after hawezi kaa hapo siku mbili. Within 24 hours apeleke court. We mpatane ni huko court na lawyer. Na ukitoka court, ukishasikiza tu maneno yake hivi, we toka mbio urudi, manake sasa maisha yako iko hatarini. I'm telling you that because I know what these people need from you and they want revenge, a very dangerous revenge. So lazima ukuwe gangari, lazima ukuwe makini na lazima kuwe macho kabisa because they may kill you, but before they kill you, let them die before they reach out after you. We know everything that iko kwa kamera na hakuna kitu mbaya ambayo itakufanyikia. Tunakuombea na I hope kila kitu itakuwa sawa because they knew very well that the moment they got one of your worker, they're gonna arrest him, then take him to court. They're gonna arrest him, then take him to police station. Tulisikia jana alikuwa nasema kama Utawashinda kuua, wewe unahama kwa hiyo police station. Kwa sababu gani? Walijua umewaibisha. You force them. You force him to abuse his boss. So which is very nice. So usijipeleke police station. Ukijipeleka huko wewe utabaki. It's either wanaweza kupiga huko risasi. Penye walikuwa naongea mambo mengi, si wakuje na pamba kamba hapo wakunyonge, waseme umejinyonga police station, sijui umejinyonga kwako, wamefikiria mambo mengi sana. Let me tell you, they are not going to fail. We are praying for you. Everything ambayo zinaenda kukuwinda warudie wao wenyewe. Then number last but not least, tafuta Pastor Prince, involve Pastor Prince. Tumejua Pastor Joshua anaomba, ni mtu mzuri, mtu wa Mungu, lakini involve Pastor Prince. Bye bye. Don't forget to subscribe this YouTube channel.